Jina langu naitwa Saulo Prosper Malauli, ambaye mimi ni makamu mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Msaada wa Kisheria, ambayo kimsingi ni bodi ambayo imepewa jukumu la kumshauri waziri njia bora na sahihi ya kutoa huduma ya msaada wa kisheria nchini Tanzania. Kimsingi moja ya changamoto ambayo tulikuwa tunapata nchini ni kwamba uwezekano wa watu kufikia huduma za msaada wa kisheria, ile tunaita accessibility, kufikia, na hasa katika mazingira ambayo ni magumu kufikika, hasa katika mazingira ambapo raia wengi au wananchi wengi hawana uwezo wa kulipia gharama za kupata huduma ya msaada wa kisheria. Sasa kupitia hii kampeni maarufu ya Mama Samia Legal Aid campaign, ambayo kwa kweli kwa kiwango kikubwa imesaidia sana kuwaleta kwanza wadau mbalimbali wanakutana kwa pamoja na kumhudumia huyu mtu mwenye shida ya msaada wa kisheria. Na kwa kweli ushahidi unaonyesha kwa kweli kwa zile mikoa ambayo tayari tumeshaanza hii kampeni, wengi wamefikiwa kirahisi na migogoro mingi imeweza kusuluhishwa ndani ya muda mfupi, jambo ambalo tunatamani kuona linatokea zaidi. Lakini sio tu kutoa huduma, lakini tumeongeza na uelewa. Kuna changamoto nyingi ambazo zinatokana na watu kukosa haki kwa sababu ya uelewa tu. Taratibu za kufuata ni zipi? Niende wapi? Nimepata mgogoro wa ardhi, nimepata mgogoro wa mirathi, niende wapi? Nianzie kwa nani? Sasa kupitia hii kampeni tumeweza vile vile kutoa fursa nyingine kwa jamii kutambua utaratibu ni upi wa kufuata unapopata migogoro.
Katika moja ya machapisho yako nilipata kusoma ukishauri namna bora ya RITA kujihusisha kikamilifu kwa sababu inatoa vyeti vya ndoa, lakini makanisa na misikiti inafungisha ndoa.
Absolutely. Inafungisha ndoa.
Nataka hili ulielezee kwa ukamilifu.
Ni sahihi kabisa. Ni kweli, kwa sababu migogoro mingi tulionayo ya kifamilia unakuta inahusisha wanandoa, na hasa pale ambapo inapotokea mmoja wanandoa anaondoka, masuala ya mirathi, masuala ya urithi yanaleta changamoto na kupelekea mpaka amani na kukosekana. Sasa tukasema kupitia hii kampeni tuna chombo chetu RITA ambacho kwa kweli kinafanya kazi nzuri ya usajili. Tutumie fursa hii kuona ni kwa kiwango gani tunaweza kuhamasisha, pamoja na hamasa zote tuhamasishe familia zishiriki, kama ambavyo makanisa yamekuwa yakihamasisha zile ndoa za jumla za mseto ambazo hazihitaji complication au michakato mingi tu. Watu wahamasishwe kuhalalisha ndoa zao. Kuna watu tunaita uchumba sugu. Mtu ana miaka 10, wana watoto 5, 6, watu wanaitwa wachumba sugu. Sasa ule uchumba sugu huo tunasema tuuondoe, kwa sababu inaweza kutokea tatizo lolote. Siku yote inaweza tokea mmoja hapo akatoka, unakuwa tena sio uchumba, ni mgogoro unaacha. Lakini tunasema sasa kupitia RITA ambayo kwa kweli imepewa jukumu na inafanya kazi nzuri, tuhamasishe watu kupitia kampeni zetu, tuhamasishe watu wahalalishe ndoa zao. Watu wengine kwa sababu wanasingizia labda sina muda wa kwenda kujisajili ndoa yangu, sina muda wa kutengeneza sherehe labda na nini. Njoo tu na mwenza wako na wasimamizi wako, mtapewa cheti chenu pale, kwa sababu tayari mmeshathibitisha mko mnaishi kama mume na mke na mnapendana. Why not? Kunaondoa hiyo tatizo, na kwa kufanya hivyo unaondoa migogoro ambayo inaweza kujitokeza kwa baadaye. Kwa hiyo wananchi wategemee kuona juhudi za kusogeza huduma karibu za msaada wa kisheria katika mazingira yao kazi. Wategemee kuona mabadiliko. Sasa hivi tuko kwenye mchakato kwa zile ala nne zile za Mheshimiwa Rais, kuona tunafanya mabadiliko makubwa ya sera zetu na baadhi ya miongozo yetu ili kusaidia kuuisha. Mheshimiwa Rais anatamani kuona mifumo yetu inasomana hata kwenye masuala ya kutoa huduma ya msaada wa kisheria. Na hilo ndio linatufanya sasa hivi tuone ni kwa kiwango gani tunaweza kuona TAMISEMI kwa mfano, ambao wana mamlaka kubwa ya kushughulikia masuala ya jamii kwenye jamii, kwa kiwango gani wanaweza kuaccommodate au kufanya kwa pamoja na watoa huduma ya msaada wa kisheria na kusuluhisha migogoro ya watu. Kwa hiyo hilo ndio moja linafanya. Lakini mengine ambayo tunatamani kuyaona yanatokea kwa haraka ni kuona ni kwa kiwango gani tunapunguza gharama ya mtu kupata haki yake kwa muda mfupi. Kama unaona kuna maboresho ambayo yameendelea kwenye mahakama zetu sasa hivi, huduma za mahakama zetu ambayo uhitaji kusafiri mwendo mbali, huduma zimekuwa jumuishi. Kuna ile program ambayo ya huduma jumuishi ambayo tunategemea Mtu anahitaji msaada wa kisheria aupate pale pale mahakamani, anahitaji kupata wakili apate pale pale, anahitaji kupata nyaraka fulani isichukue mlolongo mrefu.